Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie kwenye ulingo wa siasa ambapo Vincent Chemitei atawakilisha chama cha UDA katika uchaguzi mdogo wa useneta Baringo ulioratibiwa kuandaliwa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu baada ya kushinda kwenye kura ya mchujo iliyoandaliwa hii leo. Inadaiwa kuwa Gideon Moi wa chama cha KANU pia anapania kuwania wadhifa huo. Wakati huo huo, mgombea wa ubunge wa eneo bunge la Malava Rhayan Malulu Injendi amedai kuwa kura za mchujo za chama cha UDA hazikuwa huru wala za haki. Kwa upande mwingine, kura za mchujo za ODM katika eneo bunge la Kasipul zinatarajiwa kufanyika Jumatano ijayo. Giverson Maina na kina cha taarifa hii.
Chama tawala cha UDA siku ya Jumamosi kilikamilisha mchujo wa kiti cha useneta wa Baringo na kiti cha ubunge wa Malava kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu.
Kiprono Cheruiyot is the winner of the day.
Vincent Chemitei kutoka wadi ya Muchongoi, eneo bunge la Baringo Kusini, alitangazwa mshindi baada ya kujizolea kura 48,791 na kumshinda mpinzani wake wa karibu Wycliffe Kipsang Tobole aliyepata kura 30,897, huku Daniel Kiptoo akiwa watatu kwa kura 23,613.
I want to congratulate our party led by His Excellency the President of the Republic of Kenya for allowing democratic and free and fair election nomination. We are very grateful and we are proud of our president, we are proud of our party.
Hata hivyo, mwaniaji wa UDA Rhayan Malulu Injendi aliyeshindwa kwenye mchujo wa UDA na David Ndakwa katika eneo bunge la Malava amemlaumu waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi kwa kuingilia na kushawishi zoezi hilo, akisema mchujo huo haukuwa huru na haki.
Nini hiki kubwa ilikufanya wakuja hapa kutatiza siasa hii ya Malava? Kura ambayo rais amesema watu wa Malava wachague wenyewe. Nini lilikutuma? Wakina Buchichi, najua. Watu wote niseme yule sema huyu alikuwa anaonekana kila mtu anatembea anamuona.
Hayo yakijiri, taharuki inaendelea kukumba eneo bunge la Kasipul katika kaunti ya Homa Bay, huku waniaji Newton Ogada, Dr. Adel Ottoman na George Otieno wakidai kuwepo kwa njama ya kushawishi matokeo.
If you are trying to steal our votes, try it somewhere else, not Kasipul, or else we are going to refuse, we are going to deny, and we are going to tell you the party does not belong to you, but to the people of this constituency.
We also want to know where the tallying center is. We also want to know who the returning officer is. All the aspirants must be involved and must be kept updated with clean and genuine and truthful information.
We are hearing about people going around with a list of POs. We, as the stakeholders in Kasipul, we strongly condemn such list, and we are going to speak to the commission. Should need be, we are going to even petition the commission so that our voices are heard.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.